Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kuna kisa kimoja cha padri na shekhe. Shekhe na padri kuna wakati walialikwa semina kule Nairobi, Kenya. Basi siku moja padri yule alimpa ofa ya dina shekhe. Wakati wanakula, padri akaagiza bia na shekhe akaagiza Fanta. Padri akamuuliza shekhe, mbona uagizi bia? Agiza tu bia. Shekhe akamwambia, it is against my faith. Padri akamjibu shekhe akamwambia, you are missing a lot. Kwa sababu walikuwa washaanza kuzoeana. Kesho yake padri akatoa ofa ya lunch pia, na ilikuwa ni buffet, na katika buffet ile kulikuwa na kitimoto. Sahani ya padri akaweka kitimoto chake, lakini shekhe hakuchukua. Wakati wanakula, padri akamuuliza shekhe, mbona hukuchukua kitimoto my friend? Shekhe akajibu, it is against my faith. Padri akamwambia, you are missing a lot. Jioni walipanda ndege kurudi Dar. Pale Dar es Salaam sasa, wakati wanarudi, shekhe alipokelewa na mabinti zake watatu warembo. Walipofika airport, shekhe akawatambulisha mabinti zake kwa padri kwamba hawa ni mabinti zangu hawa. Padri akavutiwa kidogo na wale warembo wa shekhe. Akamwangalia padri na akagundua kwamba padri amevutiwa na binti zangu. Shekhe akamwambia, unaweza kuoa? Padri akajibu, it is against my faith. Shekhe akamwambia, you are missing a lot, a lot. Who is missing a lot? Mazungumzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanaonyesha namna gani tunaweza kukaa pamoja, kuzungumza na kucheza. Mimi nakumbuka wakati mmoja tulisafiri kwenda mbugani, mashehe na mapadri, tulilala kule, lakini maaskofu mashehe walilala hoteli moja, na wengine nakumbuka walilala hata chumba kimoja, ni dabo. Unafika wakati wa alfajiri, askofu anamwamsha shekhe, ambia, oh, alfajiri mzee, hakuna adhana huko porini. Amka. Nilikuwa na kina Askofu Mukiwa wakati ule. Yaani tumefikia hapo. Kwamba askofu anamwamsha shekhe, bana, alfajiri hiyo adhana huko haisikiki. Kule Arusha ile mbuga gani? Ile nyingine mbele kwa. No. Tarangire. Ilikuwa Tarangire. Hii inaonyesha kwamba ni namna gani tumefikia hatua kubwa ya mahusiano kiasi kwamba hatuna shida. Hatuna shida katika mambo haya ya mahusiano.
Tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.